69 Media exclusive update.
Afrika weekend hii ndiyo mechi kubwa kuliko mechi zote barani Afrika weekend hii. Ndiyo mechi ambayo macho ya Waafrika, masikio ya Waafrika yote yako Benjamin Mkapa kuangalia nini hatma ya Simba Sports Club na Ahli Tripoli, nani anabaki, nani anakwenda. Mechi nyingine yenye mvuto zaidi, lakini mvuto tayari umeshapungua kwa sababu ya matokeo ya mechi ya kwanza, ni mechi baina ya Al Ahly ya Misri na Gor Mahia, lakini Gor tayari ameshakula tatu nyumbani kwao, kwa hiyo Misri anakwenda kutembea tu. Mechi imepoteza mvuto kwa namna hiyo, lakini mechi yetu bado ni mbichi kweli kweli. Mechi yetu bado ina mvuto kweli kweli. Kila mtu anataka kuona, anataka kujua nani anabaki, nani anakwenda. Na sisi kama wenyeji, na sisi kama Simba Sports Club, makontawa wa michuano ya Afrika, tunaweka wazi kwamba hatuko tayari kuishia hatua hii. Mnyama anakwenda hatua ya makundi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kwa nguvu yetu wana Simba wote kwa ujumla.
We Simba tupeleke kwenye makundi, Simba tupeleke kwenye makundi, Simba tupeleke kwenye makundi,
Tunayo timu nzuri sana, tuna kikosi kizuri sana. Usajili tuliofanya msimu huu kila mtu ameridhika nao, na tunalo benchi bora sana la ufundi. Lakini kama haitoshi, viongozi wenu kwa maana ya bodi ya wakurugenzi pamoja na management ya Simba, tumejiandaa, tumejidhatiti, tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba Simba yetu inavuka na kwenda hatua ya makundi. Lakini nguvu ya viongozi pekee haiwezi kuisaidia Simba kwenda hatua ya makundi bila ninyi mashabiki wa Simba kuungana kwa pamoja, kununua tiketi zenu kwa pamoja, tukaenda Benjamin Mkapa. Imani yangu ni kwamba tukiujaza uwanja Benjamin Mkapa, Ahli Tripoli hana pa kutokea. Na tunataka kufuzu kwa kishindo, kwa maana ni kufuzu kwa ushindi na kumnyanyasa mpinzani wetu, kumpelekea pumzi ya moto iliyochanganyikana na ubaya ubwela, tukamkaanga sawasawa, akapagawa kama ambavyo amewahi kupagawa RS Berkane, akafanya vurugu pale Benjamin Mkapa. Ni baada ya pumzi ya moto kuingia kwenye ubongo akavurugikiwa. Ndicho hicho hicho tunakwenda kumfanya bwana Tripoli, tunakwenda kumfanyia ubaya ubwela, mnyama aende hatua ya makundi. Katika mechi ya kwanza pale Tripoli tulishuhudia vitendo vingi visivyokuwa vya kiungwana vilivyofanywa na mashabiki wenzetu wa pale Libya. Walifanya vurugu nyingi sana, wakarusha vyupa, wakarusha kila kitu ambacho walikuwa nacho mkononi, pamoja na kuwafanyia bugdha wachezaji wetu. Mimi hawakunigusa kwa sababu walijua nini kingewakuta mbaya kama wangenigusa. Nawaambia asijakimbia, ila tu aliniogopa
Bwana wewe, Cuba yenyewe umekaa miezi 6 ndio wakuogope bwana.
Sasa mimi ukiniangalia tu natisha.
Ai.
Kwa hiyo wale wa Libya wakawa wanachagua watu wa kuwafanyia vurugu, na vurugu zilikuwa hazifanywi kwenye eneo ambalo mimi nipo karibu. Nilikuwa nimekaa na Tobi wakati mechi inaendelea, anatetemeka vibaya.
Nikaambia wewe kama una roho ndogo usisafiri kuja huku kaskazini mwa Afrika. Anaogopa mwanzo mwisho. Nikaambia tulia, uko na field marshal hapa, wakitugusa tunaisambaratisha hii nchi. Wa Tripoli wanabaki Tripoli, wa Benghazi wanabaki Benghazi. Namna ambavyo ningefanya balaa pale, mimi hawakunigusa.
Balaa hii, balaa hiyo,
Kwa hiyo tuliona vitendo vingi vya hovyo ambavyo vilifanywa na wenzetu wa Libya, lakini sisi tunapaswa kuwa kinyume nao. Hatupaswi kufanya vitendo vya ovyo kwa sababu kuu mbili. Sisi ni wakubwa sana Afrika hii, lakini kama haitoshi, sisi tumeshapewa mpaka tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Kwa hiyo kufanya walivyofanya wao itakuwa tunajivunjia heshima sisi wenyewe. Lakini sisi ni wakubwa mno, hatuwezi kumpiga makopo timu ndogo kama Ahli Tripoli. Sisi tunaweza kumwangamiza yeye kisaikolojia. Kama unaweza kumuua mpinzani wako kwa asali, una haja gani ya kutumia sumu? Kwa hiyo tumlambishe asali huku tunamfanya vibaya, mnyama anachukua alama tatu, anakwenda hatua ya makundi, shughuli yake imeishia hapo. Nini tunapaswa kufanya mashabiki wa Simba tarehe 22? Silaha yetu ya kwanza ni kuingia kwa wingi uwanjani. Silaha yetu ya pili ni kuwashangilia wachezaji wetu. Wakipatia tunashangilia, wakikosea tunashangilia. Lengo ni kuwatia moyo wachezaji wetu waweze kufanya vizuri siku hiyo. Lakini haiishii hapo, na kuwazomea, tunawazomea kadri tunavyoweza, tunawazomea na matusi hapo mzee, matusi mfano fala silimo, fala imo au bwege huyo,
chizi chizi ipo.
na hayo huwezi kuadhibiwa kwa sababu haujamsumbua mtu. Kwa hiyo silaha yetu tarehe 22 ni mdomo wetu wana Simba. Kila mwana Simba siku hiyo awe mashine ya kuongea. Kila mwana Simba siku hiyo azomee anavyoweza kuzomea, ashangilie anavyoweza kushangilia. Lengo ni kuwatia moyo wachezaji wetu waweze kufanya vizuri katika mchezo huo, mnyama aende hatua ya makundi. Chochote ambacho utashika mkononi siku hiyo usikirushe kwenda uwanjani. Narudia tena, chochote ambacho utashika uwanjani siku hiyo usikirushe kwenda uwanjani. Rashifu, vitambaa vyako vile vitaulo usirushe kwenda uwanjani. Sisi turushe maneno, tuwazomee. Na niwaibie siri moja, wenzetu timu inapoingia uwanjani, kwa maana ya timu mwenyeji, timu mgeni anapokanyaga tu uwanja, wanazomea uwanja mzima. Yaani unazomewa mpaka unajiona kama haujavaa nguo. Hiyo ndiyo silaha yao ya kwanza. Wanakuambia ya kwamba hapa upo kwa watu na haupo comfortable kufanya lolote. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kufanya hivyo. Watakapoingia tu uwanjani siku hiyo, jukumu letu ni kuwazomea kadri tuwezavyo, ili wajue ya kwamba hawako sehemu salama. Lakini kingine ambacho wanakifanya, kama wanapiga faulo kuelekea golini kwetu, ni jukumu letu kumzomea anayepiga mpaka achanganyikiwe. Hivi ndivyo vitu ambavyo wenzetu huwa wanafanya. Kama mnakumbuka kwenye mechi ya juzi, kuna mali moja aliondoka nayo Valentino Mashaka Mashaka, wakati anakwenda golini kwao, wazee alizomewa vibaya mno mpaka akaamua apige mpira nje aangalie kitu gani kinaendelea. Hiyo ndiyo silaha ya wenzetu, ni midomo yao. Wanapiga miruzi, wanazomea, wanafanya kila kitu kukuonesha kwamba hapa sio nyumbani kwenu, hapa hauko sehemu salama. Na hiki Ndicho ambacho wanasimba tunapaswa kufanya tarehe 22, kwenda kuzomea na kwenda kushangilia. Lakini zipo nyakati ambazo mambo yanakuwa magumu. Wenzetu wakati mambo yanakuwa magumu, dakika 88 ngoma bila bila, wakaanza kuwarushia vyupa wachezaji wao pamoja na benchi la ufundi, wakishinikiza wafanye mabadiliko, waingie wachezaji wengine. Sisi tunachopaswa kufanya, ngoma imekuwa bila bila, pengine mpaka dakika ya 80, jukumu letu ni kuendelea kushangilia. Tena kadri muda unavyozidi kuisha, ndivyo tunapaswa kuongeza nguvu ya kushangilia ili kuwahamasisha wachezaji wetu waendelee kujitoa na kujituma, tupate ushindi siku hiyo na sio kukata tamaa. Hebu jiulize, kama wewe dakika ya 80 umekata tamaa, mchezaji naye akikata tamaa, manake shughuli yetu imeishia hapo. Jukumu letu ni kuendelea kumhimiza mchezaji, kuendelea kumhamasisha mchezaji aendelee kupambana, aendelee kutafuta ushindi mpaka filimbi ya mwisho, ndipo ambapo tutaamua hatima yetu. Na kuna wale wenye roho ndogo nyepesi kweli kweli, dakika 85 bila bila anafunga safari, anaondoka. Tarehe 22 hakuna kuondoka mtu uwanjani mpaka kifahamike. Tutaondoka wote kwa pamoja. Mechi ni saa 10, saa 12 imeisha, kila mtu atawahi nyumbani kwake, kila mtu ana roho. Kwa hiyo tubaki uwanjani tuhakikisha kwamba filimbi ya mwisho imepigwa, tunashangilia kwa pamoja, tunaondoka kwa pamoja kurejea majumbani kwetu. Ndugu zanguni wana Simba, tuambiane ukweli, itakuwa ni fedheha kweli kweli, itakuwa ni noma kweli kweli, tutakuwa tuangaliane kwenye sura kama tukishindwa kwenda hatua ya makundi. Kwanza tumeshindwa kufuzu kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. La pili, tumeshindwa kwenda hatua ya makundi tukiwa nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Hebu kila mmoja azungumze na nafsi yake, itakuwa noma kiasi gani? Tutakuwa tutazamani. Mwana Simba mwenzio anakupigia simu haupokei, unahisi kama anataka kukung'onga, kumbe ana jambo la msingi anataka kukwambia. Sasa tuna uwezo wa kuzuia hiyo aibu isitukute, na njia pekee ya kuzuia fedheha hiyo isitukute ni sisi wana Simba, kila mmoja kwenye tawi lake, kwenye kundi lake, kununua tiketi, tukutane Benjamin Mkapa tarehe 22. Viingilio vimeshushwa. Awali ilipangwa shilingi 5,000 kwa sababu ndiyo standard tuliyoiweka, lakini ikaonekana ya kwamba mechi hii hata tukipata bilioni 10 za gate collection hazitakuwa na faida kama Simba haijaenda makundi. Kwa hiyo tukachagua moja, watu waje wengi Benjamin Mkapa, na ili kuwahamasisha waje wengi Benjamin Mkapa, tukasema wacha tuwawekee shilingi 3,000 ili waje wote Benjamin Mkapa siku hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, kiingilio kimeshushwa kwa makusudi kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anakuwa na uwezo wa kwenda Benjamin Mkapa. Kuna mwingine ana dhamira dhati ya kwenda Benjamin Mkapa, lakini kiingilio kinamshinda, lakini hela ya kwenda Benjamin Mkapa hana. Pengine ana shilingi 4,000 na tiketi ni shilingi 5,000 na kadi ni shilingi 1,000, jumla 6,000. Kwa hiyo yeye na 4,000 yake anashindwa kwenda Benjamin Mkapa. Mwingine ana 3,000 hiyo hiyo anashindwa kwenda Benjamin Mkapa. Tukasema safari hii tusimwache mtu nje. Tungekuwa kama wengine tungefanya bure, lakini hadhi ya Simba na hadhi ya mchezo huu sio mchezo wa bure, sio fungulia mbwa. Tukasema basi walau kila mwana Simba alipe shilingi 3,000 aje Benjamin Mkapa Aje aipeleke Simba yake hatua ya makundi. Kwa hiyo mwana Simba, tambua ya kwamba kiingilio kimeshushwa kwa sababu yako uweze kumudu gharama za kwenda Benjamin Mkapa kwenda kuiona Simba yako.
69Mediatz exclusive update.